Sifa zetu Yawe, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Ah, twakupa sifa, sifa Bwana, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Oh, twakupa sifa, sifa Baba, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Ah, we give you glory, glory Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory, Abba Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory, glory Yahweh. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Oh, we give you glory, glory Father. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Ah, we give you glory, glory Savior. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Ah, we give you glory, glory Yahweh. We give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and honor.
Ah, twakupa sifa, sifa Bwana, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
We twakupa sifa, sifa Baba, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Ah, twakupa sifa, sifa zetu, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Oh, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika nisikuabudu.
Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisinyenyekee?
Kama malaika, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuinamia, mimi ni nani nisikuinamie?
Kama malaika wanakuabudu,
Kama malaika wananyenyekea, mimi ni nani nisinyenyekee?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Ah, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, kama malaika wanakuabudu, neno ni nani Asikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, kama mbinguni wanakunyenyekea, nani tusinyenyekee?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, kama mbinguni wanakuabudu, sisi ni nani tusikuabudu?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Oh, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama malaika
Basi namna hiyo nenda mbele za Bwana, mwadhimishe, fungua moyo wako mbele zake.
sikuabudu.
Oh, kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Kama
Analo jeshi kubwa la malaika linalomwabudu mahali pake pasiri.
nani nisikuabudu?
Oh, kama malaika wanakuinua, mimi ni nani nisikuinue?
Kama malaika wanakuabudu, mimi ni nani nisikuabudu?
Ah, kama malaika wanakuinamia, mimi ni nani nisikuinamie?
Kama malaika wanakuabudu, mimi nisikuabudu.
Thank you, Jehovah. Thank you, King of Glory. Oh, kama malaika wanakutukuza, mimi ni nani nisikutukuze?
Kama
Thank you, Savior. Thank you, Redeemer. Thank you, King of Glory. Asante Mungu wa miungu, asante Jehova Shama, asante Mtakatifu wa Israeli usiyelinganishwa. E Bwana, tunakuadhimisha mahali hapa. E Bwana, tunakutukuza niko ambaye niko, tunaliinua jina lako Jehova Shama, tukisema peke yako ni Mungu na zaidi yako hakuna Mungu mwingine Masia. Maana nimesema Bwana neno lako kupitia mwimbaji Bwana karudia mara tena ya kwamba mbele zako yako makumi mara 10,000 ya malaika ambao wanakuinamia na wakikuadhimisha, wakisema mtakatifu, mtakatifu unastahili, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe Jehova Shama. Na sisi asubuhi ya leo nao tunashuka na kunyenyekea ni wewe ni kwamba ni unastahili heshima na adhama. Tunaungana na malaika Bwana wa mabwana yako umbali hune kwa huruma zako Baba mbinguni, ukatujalie neema mahali hapa, ukatujalie neema kwa nyumba zako, ikakuabudu katika roho na kweli, kakuabudu Bwana katika kweli iliyo kweli mbele zako Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo, na ule moto wa Roho Mtakatifu ukatujalie kwa mkono wako, ukakulingane Bwana wa mabwana, ukatujalie kwa mkono wako maneno ya kinywa chetu na mawazo ya mioyo yetu yakakupendeza Baba, tunaposimama kukuadhimisha, tukakuadhimisha kwa roho na kweli, tunaposimama kuyasema maneno yako, tukaseme katika roho na kweli Baba, alivyoimba wakakuone wewe Jehova, watakapotazama maneno ya vinywa vyetu, watakapotazama miondoko yetu, watakapotazama na mawazo yetu, wakakuona wewe Bwana wa mabwana, wakakuona wewe Elishadai, wakakuona Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu Kristo na ule moto wa Roho Mtakatifu. Ninaomba imarisha imani yetu ndani yako, ninaomba imarisha imani yetu ndani yako, ninaomba imarisha Bwana wa mabwana, mwambie.
Bwana imarisha imani yako ndani yake. Mwambie Bwana imarisha namna unavyomwamini. Mwambie Bwana imarisha namna unavyomtumainia. Mwambie Bwana imarisha namna ambavyo unavyotaka kumjua. Mwambie Bwana aimarishe ule uhusiano wako na yeye, maana hakika kwa nguvu zako hautaweza, maana hakika kwa bidii zako hautaweza, lakini atakaposimama kukusaidia, lakini atakaposimama kukuongoza, lakini atakaposimama kukufundisha, hakika utamwabudu katika roho na kweli, hakika utatembea katika njia zake, hata matendo yako yatadhihirisha kwamba Bwana yu ndani yako. Hata kusema kwako utaonyesha ya kwamba Bwana yu ndani yako. Mtakatifu Mungu mwenye nguvu, ninaomba msaada kutoka kwako Baba. Imarisha imani yangu ndani yako, imarisha imani ya kanisa lako ndani yako, imarisha imani ya watumishi wako ndani yako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, wakati mwingine Baba, mioyo ya watu wako iradhi kukufuata wewe. Mioyo yetu iradhi kuyatii maagizo yetu yako Bwana. Mioyo yetu iradhi kufuata njia zako. Mioyo yetu iradhi kutii sheria yako Baba, lakini roho inapingana na mwili. Wakati mwingine tunashindwa Bwana, wakati mwingine tunakuwa dhaifu, wakati mwingine tunakuwa wanyonge, wakati mwingine tunashindwa kabisa. Ni nani awezaye kulisaidia kanisa? Ni nani awezaye kuwasaidia watumishi? Ila wewe Bwana wa mabwana. Ninakusihi asubuhi ya leo katika neema yako Baba, ukatuimarisha Masia, imarisha imani yetu ndani yako, imarisha wokovu wetu Bwana, tupe tukujue zaidi, tupe tukuadhimishe Baba, tupe tukuabudu katika roho na kweli, tupe nguvu ya kushinda mwili katika jina la Yesu Kristo. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, tupe nguvu ya kushinda mwili, tupe nguvu ya kushinda mwili unapoinuka kupingana Bwana na ile kazi uliyoweka ndani ya watu wako, mwili unapoinuka kupingana na huduma, mwili unapoinuka kupingana na sheria yako, mwili unapoinuka kupingana na mioyo yetu, mwili unapoinuka Baba kupingana na azma yetu ya kukufuata, ninaomba ukatusaidia Bwana, ninaomba ukatusaidia, maana ndiwe uliyesema ya kwamba adui ajapo kama mkondo wa maji ufurika, yule Roho wako Mtakatifu atatuinua kiwango cha. Ninaomba Bwana ukatuinue kiwango cha majaribu yanapokuja ndani yetu, ninaomba ukatuinue kiwango cha vita vinavyoinuka vya ndani, ninaomba ukatuinue kiwango cha Baba tunaposhindwa ndani yetu wenyewe, ninaomba ukatuinue kiwango cha tupe kushinda uovu Bwana, tupe kushinda dhambi Mtakatifu, tupe kuyashinda machukizo, tupe kushinda uasi wote Baba, ili tukakulingane Mtakatifu, ili tukakulingane Jehova Shama, ili tukakulingane Mtakatifu. Wapendezwa na kweli iliyo mioyoni Baba, wapendezwa na kweli iliyo mioyoni Jehova Shama. Tumekutenda dhambi peke yako na dhambi yetu mbele yako daima, nasi tunashuka majira haya Bwana, tukiungama dhambi na makosa, tukiomba rehema na masamaha Jehova, tunaomba kuoshwa nawe, tunaomba kutakaswa nawe kwa ile damu takatifu ya Kalvari, damu ya mwana kondoo wa Mungu, damu ya mjumbe wa agano jipya inenayo mema kuliko ile ya Habili. Wacha ikaosha kila mmoja kwa namna yake, wacha ikamwosha kila mmoja kwa jinsi yake Baba, ikiondosha kila uovu na uasi, ikiondosha kila namna ya machukizo katika jina na damu ya Yesu Kristo na ule moto wa Roho Mtakatifu Baba, ili tunaposimama mahali hapa tukakipata kibali mbele zako. Ni kweli kabisa miguu yetu ilikuwa mepesi kukimbilia dhambi, ni kweli kabisa Bwana wa mabwana, tumetenda kwa majivuno, tumetenda kwa kiburi Masia, tumeasi sheria yako Baba, tumetumainia miungu mingine. Ni sisi ambao Baba tulikaa katika vikao vya wasio haki. Ninashuka na kunyenyekea, ninajutia uovu wangu Baba na uovu wa kanisa lako, naliwaza kwa majivuno, nikatenda kwa Bore masia, ninaomba rehema zako, ninaomba masamaha yako Baba, majira haya juu ya kanisa lako, majira haya juu ya madhabahu haya, majira haya juu ya malango, ninaomba iruhusu damu yako sasa ipite kitakasa, ipite kisafisha, ipite kiosha na kuisha kabisa, ikiondosha kila ambacho kinaweza kututenga na neema yako, ikiondosha kila ambacho kinaweza kututenga na uwepo wako, ikiondosha kila ambacho kinaweza kututenga na ukuu wako Baba, katika jina la Yesu, na sawasawa na rehema ukaondosha kila uhalali aliojipatia adui, tokana na dhambi zetu, tokana na mashtaka tuliyoshtakiwa, tokana na lawama tuliolaumiwa. Ondosha uhalali wa mapigo, ondosha uhalali wa mateso, ondosha uhalali wa kuzuiliwa, ondosha uhalali wa kucheleweshwa Baba, ondosha uhalali wa magonjwa katika jina la Yesu. Na ile damu ya Kalvari, kwa uweza wako uliye fidia ya wengi, ninaomba ukafanyike fidia juu ya wazee na wamama wa nyumbani, ninaomba ukafanyike fidia juu ya wazee na watoto katika jina la Yesu, ukatutoe mautini, ukatutoe kwenye mashimo marefu, ukatutoe miongoni mwa waliowekwa tayari kuwafa katika jina la Yesu, ukatuweke huru, nasi tutakuwa huru kweli kweli, na sawasawa na rehema yako tukapate kibali mahali hapa, tunapokuadhimisha tupate kibali, tunapoimimina mioyo tupate kibali, tunapoyasongesha maombi tupate kibali, tunaposongesha sadaka zetu Bwana tukapate kibali, tunapokusifu na kukuchezea tukapate kibali Baba. Ninaomba kibali chako sawasawa na rehema. Mwambie Bwana kujalie kibali unapomwadhimisha mahali hapa, mwambie Bwana kujalie kibali unapomtukuza kwa nyumba yake, mwambie Bwana kujalie kibali unapomwinua, mwambie Bwana kujalie kibali, akuwezeshe ibada yako ikubalike, akuwezeshe ibada yako ipendeze, akuwezeshe ibada yako ikawe manukato, akuwezeshe ibada yako ikawe kitu cha kuvutia mbele zake, akuwezeshe sauti yako ifike hekaluni mwake, akuwezeshe sauti yako ingie masikioni mwake, naye akashuke kwa nguvu kama kwa mabawa, akashuke akaokoe, akashuke akatete, akashuke akaponye, akashuke akainue, akashuke akatete, ashuke afanye njia palipoonekana kama hapana njia. Ninaomba kibali chako Bwana juu ya watumishi wako uliowaita mahali hapa Baba, wakaitende kazi yako. Ninaomba kibali kwa waimbaji, ninaomba kibali kwa wana maombi, ninaomba kibali kwa wachungaji, mitume na manabii wa nyumba hii. Ninaomba kibali Baba juu ya mtumishi wako uliyemtuma mahali hapa Bwana. Ninaomba kibali juu ya wazee na wamama, ninaomba kibali kwa vijana na watoto. Bwana, ninaomba kibali chako juu yako, ibada yangu ikubalike, ibada yangu ikubalike, ibada yangu ikupendeze, ibada yangu iwe manukato, ibada yangu Bwana wa mabwana ifike hekaluni mwako, sauti ya maombi yako ikaingie masikioni mwako katika jina la Yesu, na ule moto wa Roho Mtakatifu na sawasawa na kibali chako, nawe Bwana ukashuke na nguvu, nawe Bwana ukashuke na uwezo, nawe Bwana ukashuke na mamlaka. Linasema neno lako ya kwamba ukamtake Bwana na uweza wa nguvu zake, newe tunakuhitaji mahali hapa, maana tumebaini ya kwamba basi na wewe tuliwezi neno lolote, basi na mkono wako Bwana hatuwezi katika maisha, basi na msaada wako hatuwezi katika huduma, basi na mkono wako Jehova hatuwezi katika utumishi. Ninaomba uwepo wako Baba, nguvu zako, ninaomba mamlaka yako yakashuke na nguvu mahali hapa, toka kwa madhabahu haya Baba, toka kwa nyumba hii, toka mahali hapa mtakatifu, katika jina la Yesu, na ule moto wa Roho Mtakatifu, ninaomba ukavume kwa kishindo, ninaomba ukavume kwa kishindo mahali hapa. Umewakusanya wazee, umewakusanya wamama, vijana na hata watoto, wamekuja wakutane nawe, Wengine wamesikia ya kwamba unaponya, wengine wamesikia ya kwamba unaokoa, wengine wamekuja ili wayaone matendo yako, wengine Bwana wa mabwana wamejeruhiwa mioyo, wameambiwa ya kwamba wewe ni faraja ya kweli, na wamekuja wakutane na wewe Baba. Wengine Bwana majaribu yamewasonga, kati yao na anguko, imebakia ibada hii peke yake Jehova. Ni nani awezaye kuwaokoa? Ni nani awezaye kuwakomboa? Ni nani awezaye kuwarejesha ila wewe Mtakatifu? Wengine wamekuja wamefungwa Jehova, wala hawana tena tumaini, wanakutumainia wewe Baba, wanakutazamia wewe Jehova. Ninaomba usifiche uso wako, ninaomba usifiche uso wako, ninakusihi Mtakatifu, usifiche uso wako Baba katika ibada hii Masia, nyosha mkono wako wa uweza, tembelea kanisa lako, tembelea watu wako Jehova, tembelea wazee na wamama, vijana na hata watoto, gusa maisha yao Jehova Shama, gusa hatima na kusudi lako ndani yao, gusa na ndoa zao kwa namna ya kipekee katika jina la Yesu, gusa kazi ya mikono yao, gusa biashara zao Mtakatifu, katika uwepo wako huu, ninakusihi sawasawa na huruma zako, ukayafanya malango makubwa tena ya kufa sana Baba, licha wale wote wanaowapinga, fanya malango ya baraka juu yao, yafanye malango ya uponyaji, yafanye malango ya neema katika jina la Yesu Kristo. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, tazama Bwana wa wote wenye mwili, hakuna neno lililogumu kwako. Yuko huyu ambaye anasema ile limeshindikana, yuko huyu ambaye anasema kama itatendeka leo basi hatoenda tena. Ninakusihi Mtakatifu, nyosha mkono wako, gusa hali hiyo, gusa hali hiyo, gusa hali hiyo, kila mmoja kwa namna yake, kila mmoja kwa jinsi yake, katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, ewe Mungu, moto ulao tunauwakisha moto wako kwa nyumba hii. We speak your power and authority, we speak your mighty now in the mighty name of the blood of Jesus Christ, of the consuming fire. Tunasaturate nyumba hii na moto wako, kila kona na pembe Masia, ikawake moto wako katika jina la Yesu, katika hewa hii pakaweni moto wako katika jina la Yesu. Anga za anga Masia, pakaweni moto wako. Jeshi la Bwana, pita majira haya, pita kwa nyumba hii, pita kwa madhabahu haya, pita katika anga hewa na zehe, wakisha moto wa Jehova, wakisha moto wa Mungu, moto ulao, moto wa Bwana utende, moto wa Bwana upite na nguvu, moto wa Bwana upite na uwezo, ukiteketeza kila kazi ya mwovu iliyonenwa na kunuiwa, iliyoratibiwa na kutumwa kinyume na wana wa nyumba hii, katika jina la Yesu. Usikosome fire, wacha moto wako kwake kila namna ya magonjwa yaliyonenwa na kunuiwa, yaliyotumwa na kuagizwa, hiyo kansa na presha, hiyo sukari iliyotumwa, moto wa Bwana upite, moto wa Bwana upite, udhaifu wa mifupa, udhaifu wa misuli na mishipa, moto wa Bwana uteketeza hayo magonjwa, uteketeza hayo magonjwa, hayo yasionekana hospitali, lakini maumivu yake hayakomi. Moto wa Bwana, moto wa Bwana upite na nguvu, upite na uwezo katika hiyo damu, katika hiyo misuli, katika hiyo mishipa, moto wa Bwana katika jina la Yesu ukikesha na kuangusha kila viapo vya mwovu vilivyowapa magonjwa, vilivyowapa mateso juu ya wana wa nyumba hii katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Bwana tembea, moto wa Bwana tembea, teketeza sasa kila namna ya vifungo vya mwovu vilivyofunga hatua za wana wa Mungu, ya kwamba wasifikie baraka zao, ya kwamba wasifikie hatima zao, ya kwamba wasifikie kusudi, ya kwamba wasiende pale wanapotaka kwenda. Moto wa Bwana teketeza hizo kamba, teketeza hizo nyororo katika jina la Yesu. Hayo mafundo yaliyofungwa na majina yao, ninaunena moto wa Bwana katika jina la Yesu. Kwenye hivyo vilinga vilivyotaja majina yao, ninaunena moto wa Bwana teketeza kila namna ya vifungo, hiyo madhabahu.
madhabahu iliyopokea sadaka ya vifungo juu yao, ninanena moto wa Jehova, teketeza kila namna ya uovu ulionenwa na kutungwa juu yao katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, kila vifungo vya ibilisi vikakatike sasa, vikakatike sasa, vikakatike sasa, wa moto wa Bwana, wa moto wa Bwana, vilivyofunga uchumi vikakatike sasa, vilivyofunga hatima vikakatike sasa, vilivyofunga kazi ya mikono vikakatike sasa, vilivyofunga kwa majina yao vikakatike kwa jina la Yesu. Wa moto wa Roho Mtakatifu, malaika pita na uwezo, malaika pita na nguvu, jeshi hilo jeshi la mwovu, jeshi hilo jeshi la adui lililojipanga kupingana na watu wa Bwana kwa nguvu na mamlaka. Bwana anasema ya kwamba vita si vyetu, vita ni vyake. Jeshi la Bwana, hivyo vita vipigwe, hivyo vita vipigwe, hivyo vita vipigwe kwa uwezo na nguvu wa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hivyo vita vipigwe, hivyo vita vya kiganga na kichawi vipigwe sasa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu. Hivyo vita vipigwe, hivyo vita vya waovu na watesi vipigwe kwa jina la Yesu. Hivyo vita vya jeshi la pepo wabaya linalofuatilia na kukaza vifungo vipigwe kwa upanga wa moto, vipigwe kwa upanga wa moto. Angamiza uwezo wao, angamiza nguvu zao katika jina la Yesu. Wafuatilia mpaka kwa kambi zao, wafuatilia mpaka kwa kambi zao. Mikali fuatilia, Mikali fuatilia mpaka kwa hiyo kambi, mpaka kwa hiyo kambi. Vunja nguvu za majemedari wao, sambaratisha mamlaka ya wakuu wao, kanyaga chini uweza wao, kanyaga chini uweza wao katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, imeandikwa ya kwamba nitakipindua, pindua hiyo mamlaka inenayo mateso, pindua hiyo mamlaka inenayo uovu, pindua hiyo mamlaka inenayo magonjwa, pindua hiyo mamlaka inenayo vifungo katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu anasema Mungu mwenye nguvu, badala ya miti ataleta chuma. Uwezo wa Bwana unaweza ukajitabiria sasa, badala ya miti ikawe chuma, badala ya magonjwa ikawe afya na uzima, badala ya kilio ikawe furaha, badala ya mateso ikawe amani, baraka badala ya laana ikawe baraka katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, badala ya umasikini ikawe utajiri, badala ya vifungo ikawe uhuru katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu, ninanena Bwana wa mabwana, wa mamlaka yako matakatifu juu ya madhabahu na nyumba hii, badala ya vifungo ikawe uhuru katika jina la Yesu. Na ule moto wa Roho Mtakatifu, badala ya kuzuiliwa na kucheleweshwa ikawe nguvu ya kuyafikia malengo, uweza wa Bwana wa mabwana, badala ya kilio na dhiki ikawe furaha na amani, badala ya utapanyaji ikawe ni kukusanya, uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu, badala ya kukataliwa ikawe kibali kwa uweza wa Bwana, ikawe kibali kwa uweza wa Bwana, ikawe kibali kwa uweza wa Bwana, ikawe kibali, ikawe kibali, ikawe kibali, ikawe kibali, ikawe kibali kwa madhabahu hayo, ikawe kibali kwa malango hayo, ikawe kibali kwa watumishi wa nyumba hii, ikawe kibali kwa wazee na wamama, ikawe kibali kwa vijana na watoto katika jina la Yesu. Ikawe kibali juu ya mtumishi wako, ewe Mungu, moto uweza wako na mamlaka yako yakadhihirike mahali hapa, kwa kuwa peke yako ni Bwana, kwa kuwa peke yako ni Bwana. Ninakuadhimisha usiyeshindwa. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako. Unaweza kumshukuru Bwana, ni kwa ajili ya uwepo wake, ni kwa ajili ya utetezi na uaminifu wake kwa neno lake. E Bwana, ninakuinua mahali hapa, ninakutukuza. Asante kwa uwepo wako Baba, asante kwa neema yako, asante kwa wingu la ibada ambalo ameliachilia mahali hapa Masia. Wacha ukatamalaki, wacha ukatamalaki kila kipindi mbele yetu, uwezo na nguvu zako zikadhihirike, mamlaka yako yakaonekane. Tamalaki Bwana wa mabwana, tamalaki Jehova. Tupe tukuabudu, Tupe tukuadhimishe Bwana wa mabwana, tupe tukufanye ibada ya kweli mahali hapa, maana peke yako ni Mungu, hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe Mtakatifu, hakuna kama wewe. Oh, thank you. Thank you Jehovah. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kutukuzwa, ni wewe wa kuadhimishwa Bwana. Nasi tunakutukuza, nasi tunakuadhimisha, nasi tunakuinua Baba, ni wewe tunayekufanyia ibada. Thank you Jehovah. Mwambie Bwana ni wewe wa kuabudiwa, mwambie Bwana ni wewe wa kutukuzwa, mwambie Bwana ni wewe wa kupewa sifa na utukufu, mwambie Bwana ni wewe wa kupewa heshima. Thank you Jehovah. Thank you King of Glory. We worship. We honor your Savior. We honor your Savior. We honor your Savior. We honor your Savior. Thank you. Thank you, Jehovah. Thank you, Daddy. Ah, ni wewe, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Savior, we worship you. We honor you, Jehovah. We honor you, the Most High. We honor you, King of Glory. Ah, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe,
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe
ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe Yesu we
ni wewe
wa kuabudiwa.
Ni wewe,
Mwambie Bwana ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Yesu, Yesu, Yesu,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Yes, Lord. Yes.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Wakupewa sifa, wakupewa sifa.
Na utukufu na heshima ni wewe,
Oh,
mwenye nguvu na uweza ni wewe,
thank you. Thank you, Jehovah. Thank you, King of Glory. Thank you, the Most High.
na heshima
Thank you, Yahweh. Thank you, Yahweh. Thank you, Yahweh.
mwenye
Thank you, Yahweh. Thank you, King of Glory.
uweza ni wewe,
Oh, wakupewa sifa,
kupewa sifa na utukufu heshima ni wewe,
ona mwenye nguvu
na uweza ni wewe,
wakupewa sifa,
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe,
mwenye nguvu na uweza ni wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aishiye milele, ninakuinua, ninakutukuza, ninakuadhimisha mahali hapa nikisema wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe Bwana. Zaidi yako katika nyumba hii hakuna tena Mungu mwingine, tunashuka na kunyenyekea. Zaidi yako Bwana katika madhabahu haya hakuna Mungu mwingine, tunaisimika minara yako. Zaidi yako Bwana katika malango haya hakuna Mungu mwingine. Peke yako ni wa kutukuzwa, ni wa kuinuliwa, ni wa kupewa sifa na heshima Bwana wangu. Asante kwa neema yako, uwepo wako na nguvu zako. Asante kwa mamlaka yako Asante kwa ajili ya wazee wa mama, vijana na hata watoto ambao umewakusanya na wale ambao unawakusanya mahali hapa. Bwana wangu na Mungu wangu, nikiwa ninaliamini neno lako ya kwamba makusudi yako yawezi yakazuilika. Wacha ukayatende yaliyo makusudi yako juu ya maisha yao. Wacha ukaunyoshe mkono wako ukayatende mambo makubwa na ya ajabu zaidi ya yale tu ambayo tuyawazayo Bwana. Mkono wako wenye nguvu ukawahudumia watu wako, kwa ni Mungu. Tunapoenda Bwana kuingia katika kipindi cha kukuabudu, ninaomba neema yako ye baada ikatande mahali hapa. Wingu lako la kukuabudu likafunike nyumba hii na madhabahu haya Masia. Wacha tunapokuabudu Bwana, mioyo yetu ikainuke. Akasema mwimbaji anaomba ukainue moyo wake ili azungumze nawe Bwana. Ninaomba katika kipindi cha kukuabudu, inua moyo wangu Jehova, inua moyo wa wana wa nyumba hii, inua moyo wa nyumba hii Jehova, ili tukazungumze nawe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo ndiye mtuma. Asante Mwana mwaminifu kwa watu wako na kwa neno lako na ni kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Baba, tumekuomba mahali hapa na Baba tumeamini. Amina. Basi unaweza kumpigia Mungu makofi, ni kwa ajili ya neema yake ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe ambaye umeweza kufika majira haya. Ni kipindi kingine kizuri tunapoingia katika kipindi cha kumwabudu Bwana, kipindi cha kufungua mioyo yetu mbele zake kwa nyimbo zetu za kumwabudu. Hivyo ni kukaribisha tunapokaribisha waimbaji wakatuongoze. Thank you.
Inua tu mikono yako, shukuru Mfalme. Mwambie ni asante ni kwa sababu ya nguvu ameachilia ndani yako. Mwambie ni asante ni kwa sababu amekupatia neema asubuhi ya leo. Amekufanya jinsi ulivyo. Uko na jambo la kulitukuza jina lake. Uko na jambo la kumwambia tu Mungu ni asante ni kwa sababu ya umbali huu. Uko na jambo la kumwambia Mungu ni asante ni kwa sababu ya neema amekupatia asubuhi ya leo. Sio kwa mawazo yetu, si kwa akili zetu, lakini imemgharimu yeye Mungu ndio tukakuwa jinsi tulivyo asubuhi ya leo. Kuna wale wangetamani kuiona siku ya leo lakini hawajaweza. Wewe sijui umempea nini Mungu, lakini umepata kuiona asubuhi ya leo. Uko na jambo la kusema ni asante. Uko na jambo la kumwambia Mungu ni asante asubuhi ya leo. Inua tu sauti yako ukimshukuru Mfalme, ukimwambia ni asante ni kwa sababu ya neema, ukimwambia ni asante ni kwa sababu ya kibali, ukimwambia ni asante ni kwa sababu amekuweka jinsi ulivyo, amekupatia neema ukaiona siku ya leo, amekupatia nguvu ukaiona siku ya leo. Asante Mfalme, ni kwa sababu yako Jehova. Oh, oh, niguze tena, niguze tena Bwana, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze, niguze tena, niguze tena Bwana, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze, niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana tena, uniguze. Inaweza inua sauti yako ukisema niguze tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze. Nahitaji tu uguzo wako asubuhi ya leo, sema tena, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze. Niguze tu asubuhi ya leo, sema niguze. Nahitaji tu guzo wako asubuhi ya leo Bwana. Tena ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze. Nakuhitaji tu wewe Mfalme, niguze. Sitaweza bila wewe Mfalme. Ninakuomba tu guzo wako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana Uniguze tena. Nakuhitaji tu wewe Mfalme, niguze, niguze, niguze Bwana tena, ninaomba Bwana, oh, tena uniguze, niguze tu leo asubuhi ya leo Bwana, niguze tu asubuhi ya leo Mfalme, ninahitaji tu uguzo wako asubuhi ya leo. Ninaomba Bwana uniguze tena, bila uguzo wako sitaweza chochote Bwana, niguze. I need you, my Father. Nakuhitaji wewe Bwana, uniguze tena. Guza mama yule asubuhi ya leo, muguze, niguze tena Bwana. Nahitaji tu uguzo wako asubuhi ya leo. Bila uguzo wako sitaweza Mfalme, bila uguzo wako sitaweza Mfalme. Naomba tu uguzo wako asubuhi ya leo Bwana Yesu, niguze tena, oh, niguze tena, ninaomba Bwana uniguze tena, uniguze. Ninahitaji tu uguzo wako Bwana, ni uguzo wako unanitia moyo asubuhi ya leo. Wewe ukiniguza Jehova sitakachoka kamwe. Ndio maana ninaomba uguzo wako tu asubuhi ya leo, uniguze tena, uniguze. Ninaomba tu uguzo wako ukapate kujua juu yangu asubuhi ya leo. Ninaomba uguzo wako ukapate kushuka juu ya maisha ya mama yule, juu yetu asubuhi ya leo Mfalme. Ninaomba tu uguzo wako ukapate kutuonekania asubuhi ya leo. Ninaomba uguzo wako ukapate kutushindania asubuhi ya leo. Ninaomba uguzo wako ukapate kutupigania asubuhi ya leo. Ukiniguza Bwana sitachoka. Wewe ukiniguza Mfalme, haitakuwa ni jambo ngumu kwangu. Jehova, niguze asubuhi ya leo. Moyo wangu uko tayari, moyo wangu uko tayari Bwana. Moyo wangu nausogeza kwako, moyo wangu ninausogeza kwako asubuhi ya leo. Oh. Mimi siwezi bila kwenda bila nguvu zako. Ndio maana asubuhi ya leo ninakuomba Mfalme ukapate kunionekania. Oh, asante Mfalme. Oh, asante Jehova. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama Shama Elohim Elohim Adonai Shama Shama Elohim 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 Adonai Shama, wewe ni Shama. Sema tu Elohim. Raise your voice, mwambie tu Adonai.
Inua tu sauti yako ukimwita Shama. Wewe ni Shama, eh. Elohim Adonai, eh. Shama, eh. Wewe ni Shama, Shama, Shama. Tunasema Elohim Adonai, eh. Shama, eh. Shama, eh. Sema tu Shama, Shama, Shama. Shout to Shama, Shama, Shama. Oh. Shama. Sema tu Shama, eh. Shout, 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 Shama, eh. Sema tu Shama, Shama, Shama. Elohim, Elohim, Adonai. You are Shama, Shama. Oh, Rabba Shakatabo. Elo, Elohim, Elohim, Adonai. Wewe ni Shama. We lift up your holy name. Shama. Elohim, Elohim, Adonai, Shama. Your name, your name, your name. Shama. Shout to Shama, eh. Shama. Shama. Shama, eh. Ninakuita tu Shama, oh. Wewe ni Shama. Asubuhi ya leo tunamuita tu Shama, eh. Wewe ni Shama, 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 eh. Shama. Elohi, Elohi, Adonai, Shama, Shama. Oh. Wewe ni Shama katika maisha yangu. Wewe ndiyo Elohim. Ni wewe tu Baba tunakuomba asubuhi ya leo. Umewazidi wote Bwana, umewazidi wote Bwana, hakuna awezaye kufika kiwango chako Yesu, we umewazidi wote Bwana. Listen. Umewazidi wote Bwana, umewazidi wote Bwana, hakuna hawezaye kufika kiwango chako Yesu, we umewazidi wote Bwana.